Hii mimba ina miezi mingapi? Ina miezi mingapi? Eh? Maiki hiyo eh?
Miezi 8 na wiki 2.
Nimeonyeshwa imekutesa sana. Kweli sio kweli?
Kweli.
Umeteseka sana. Zaidi ya mara tatu inajaribu kutoka.
Ndio.
Unaishi wapi?
Msasa.
Shasha. Mimi tunafahamiana mimi na wewe?
Hapana.
Uliwahi kunipigia simu?
Hapana.
Tuliwahi kuzungumza chochote?
Hapana.
Kuna mtu hapa labda ulishamwambia kwamba niambie chochote?
Hapana.
Yes. Makofi yako wapi kwa Mungu? Na kila mara umekuwa ukiota inatoka.
Ndio.
Inatoka. Na kuna siku uliwahi kuona damu zinajaribisha kutoka. Yes, my God, my God, my God, my God.
Mungu wangu.
My God. Na kila Mungu anachonyesha ungekuwa ulishazaa, ila imekuwa ni matatizo hatua kwa hatua. Mpaka yani umekuwa katika hali hii. Ni kwa sababu ya matatizo imerudishwa nyuma. Na sasa natamka mwezi huu, huu mwezi huu, huu mwezi huu nataka mtoto katika jina la Yesu. Nataka mtoto katika jina la Yesu.
Deeper, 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 deeper.
Na wapiga wachawi sasa hivi.
Deeper, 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 deeper. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. In the name of Jesus Christ. Release now in the name of Jesus Christ.
Achia kwa jina la Yesu.
Release now in the name of Jesus Christ.
Achia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Release now in the name of Jesus Christ.
Achia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Be free now in the name of Jesus Christ.
Kuwa huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Unasikia nini kwenye tumbo? Unasikia nini sasa hivi? Maana hata kucheza ilikuwa inacheza kwa shida.
Ndiyo.
Unasikia nini tumboni sasa hivi?
Kama nabanwa hivi.
Unasikia nini? Mimi naona kinachoendelea ndani ya tumbo. Huyo mtoto alikamatwa miezi yake. Alikamatwa miezi yake isiendelee. Na sasa anafunguliwa. Unaona sikia unabana kama unataka kujifungua. Kwani mimba yako ya ngapi? Na mimba zote ambazo zimebeba haijawahi kutokea kama hii. Yes, naona hicho kitu. Yes. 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 Namgeuza mtoto tumboni sasa. Namgeuza. Namgeuza. Namgeuza.
I change that in the name of Jesus Christ.
Namgeuza. Namgeuza. Anageuka. Anageuka. Anageuka.
He's changing.
Anageuka.
He's changing now.
Anageuka.
He's changing.
Anageuka.
He's changing.
Anageuka.
He's changing.
Anageuka.
He's changing.
Ngoja nikuulize. Ulimwona kama alikuwa na mimba? Nani alimuona kama alikuwa na mimba? Maana mimba ilifungwa ikarudi huko nyuma. Lakini angalia sasa hivi. Sijui kama video shooter yuko kama kina kazi yake ama yuko namna gani vipi. Maana kuna vitu ambavyo ni historia. Alikuwa yani aonekane kabisa. Lakini angalia sasa hivi. Angalia. Unaliona linakuja. Unaona linakuja.
This is
Unaona linakuja. Unaona? Unaona? Unaona?
Ndio.
Unaona linakuja.
Yes.
Yes.
1, 2, 3. Fire.
Three. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. In the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu Kristo.
Liangalie tumbo, liangalie. Nani alijua na mimba? Hebu liangalie. Ngoja. Panda huko hapo watu waone muujiza Mungu alivyo wa ajabu. Nani alijua huyu mtu ana tumbo la namna hii? Nani aliyeona? Angalia. Yes. Yes.
Ndio.
Unasikia nini? Unasikia nini? Unasikia nini?
Yaani tumbo linapanuka.
Eh? Mnafanyaje? Makofi kwa Yesu kwa wapi? Umekuja na nani? Nani amekuleta?
Kwa kamwizea.
Njoo huko.
Amina.
Amekuja yukoje? Hebu tusimulie. Inawezekana ukasimulia vizuri kuliko yeye.
Amekuja akiwa na tumbo la kawaida.
Eh?
Hata tumbo lake tulikuwa tunajua sisi kwa sababu tunaishi naye ndani.
Ndio. Lakini liangalie.
Mungu ni mwema.
Nani kamwagizia huko?
Amna, tunasalia kanisa la Betheli Nyamishaba.
Kule Nyamishaba. Oh, na huyu. Okay. Okay, unaona muujiza huu? Unaona? Unaona? Unasikia nini? Unasikia?
Linaenda linapanuka.
Yes. Naachilia uhai katika jina la Yesu ndani ya huyu mtoto. Na siku zake nazikuza mara moja. Na siku zake nazikuza mara moja. Kabla ya tarehe 1 nahitaji mtoto katika jina la Yesu.